Mtazamaji popote pale ulipo unaitazama, hii ni Global TV kutoka jumba la habari Global Publishers, na kipindi online ni kipindi cha magazeti. Leo tarehe 23 ya mwezi Julai mwaka 2016, mikononi mwangu ninayo magazeti mawili. Gazeti la kwanza ni gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Jumamosi. Habari kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika Machangu wamteka mwandishi. Kuipata habari hii kiundani zaidi ujue ni kipi kilichojiri mpaka Machangu akamteka mwandishi, usikose kujipatia nakala yako ya gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi la siku ya leo. Lakini habari zaidi kutoka katika gazeti hili ukurasa wa mbele zinaeleza kuwa aokolewa na polisi usiku wa manane, alikuwa kwenye operesheni maalum, alazimishwa kufanya vitendo vichafu. Usikose kuipata habari hii kiundani zaidi mtazamaji kwa kujipatia nakala yako ya gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Jumamosi. Habari hizi pamoja na nyingine nyingi uzipate kiundani zaidi. Lakini mtazamaji wangu, katika ukurasa wa mbele habari nyingine kubwa iliyopewa uzito, gazeti hili limeandika Gigi Idris mahaba ni uwe, kukiwa kuna habari picha ya Idris Sultani pamoja na mwanadada Gigi Mane. Habari kamili ni ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, utaipata habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi sina la ziada. Tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyopewa uzito mtazamaji wangu, ambapo katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika habari kubwa, undani meneja wa Diamond kudaiwa milioni 250. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji usiikose, kukiwa kuna habari picha ya Babu Tale pamoja na mdeni wake, ambapo gazeti hili limeendelea kuandika ni Babu Tale, shehe anayemdai afunguka, aonesha nyaraka zote. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji utaipata utakapoamua kujipatia nakala yako ya gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi la leo tarehe 23 mwezi Julai mwaka 2016. Nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, gazeti hili limeandika Mwanaheri asema umbo lake linamtesa, kukiwa kuna habari picha ya mwanadada Mwanaheri. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji ni ukurasa wa 3 na ukurasa wa 7. Usikose kujipatia nakala yako. Nyingine kubwa mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi, gazeti hili limeandika uzee kumwachisha Bimwenda uigizaji. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji kwa kujipatia nakala yako ya gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi, kuzipata habari hizi kiundani zaidi pamoja na nyingine nyingi zilizopo katika kurasa za ndani. Na baada ya kusema hayo kutoka ukurasa wa nyuma, alikadhalika pia ukurasa wa mbele, zote kali zilizoandikwa na kupewa uzito nimeshakupa habari zote mtazamaji wangu. Nilishushe gazeti hili chini nije kwako na gazeti lako la michezo, gazeti namba 1 kwenye magazeti ya michezo nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania linafanya vizuri, ni gazeti lako la Champion. Habari kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion, gazeti hili limeandika Omog kiboko ya wazungu. Gazeti hili likiendelea kuandika aibadili Simba no kupangiwa kikosi. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji wangu, ujue kwa nini no kupangiwa kikosi. Lakini pia habari hizi nyingine zilizoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika Simba kumfuata Mavugo Ufaransa. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue walipoamua kumfuata ni nini ambacho kinaendelea. Lakini pia habari nyingine mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika Pluijm asema tutawashangaza Medeama kwao. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji, usikose kujipatia nakala yako ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion la leo tarehe 23 ya mwezi Julai mwaka 2016. Kutoka ukurasa wa mbele mtazamaji, habari nyingine kubwa gazeti hili limeandika Man U ya Mourinho yapata kichapo kikali. Usikose kujua hicho kichapo kikali iliyopata Man U ya Jose Mourinho imekipata kutoka kwa timu gani na kwa kiwango gani mtazamaji wangu. Lakini pia habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele gazeti la michezo, gazeti la Champion limeandika Yanga ya sepa, Chirwa apigwa mkwara mzito. Kutoka ukurasa wa mbele mtazamaji wangu, sina la ziada kwenye gazeti hili la michezo, gazeti la Champion. Tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu, ambapo katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika kazi imeanza, Zlatan apewa jezi namba 9 Man United kuanza kazi kesho. Usikose kuipata habari hii kiundani zaidi ujue baada ya Zlatan kupewa jezi namba 9 watu wengine na mashabiki wa soka kote duniani wamepokea vipi swala Hilo, lakini na yeye mwenyewe labda pengine aliongea kitu gani. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji utazipata kupitia gazeti lako la michezo, gazeti la Champion kutoka jumba la habari Global Publishers la leo tarehe 23 ya mwezi Julai mwaka 2016. Nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Pogba aletewa Tom Cruise Manchester. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue baada ya kuletewa nini ambacho kinaendelea na ameletewa kwa gharama gani. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika Messi athaminiwi Barcelona kwa upendeleo. Mtazamaji, gazeti hili limeandika rais wa zamani wa Barcelona Joan Laporta amesema klabu hiyo haimthamini nyota wake Lionel Messi licha ya mafanikio alionayo. Habari hii inaendelea zaidi, lakini kuipata kiundani usikose kujipatia nakala yako ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, halikadhalika pia ukurasa wa mbele, habari zote zilizopewa uzito mtazamaji nimezimaliza kwako kwa siku ya leo tarehe 23, siku nzuri kabisa ya Jumamosi ya mwezi Julai mwaka 2016. Nikwambia asante kwa kuendelea kufuatilia YouTube channel yako pendwa ya Global TV Online. Aliyekuwa akikuletea habari zote hizi naitwa Kelvin Shayo, lakini pia kama haujasubscribe tunakualika kuwa sehemu ya familia ya Global TV. Chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, bofya pale ili tuwe pamoja uzipate habari zote zinazokuja kwenye vipindi vyote pamoja na exclusive za wasanii, lakini pia usipitwe na matukio ambayo yamewahi kutangulia, uwe wa kidigitali zaidi. Asante mtazamaji wangu, nikutakia wakati mwema. Bye bye.